Zako ni nini unaona?
Naona ndoto mbaya.
Gani?
Lakini kama ile
Kama gani? Yenye uelewe, nikueleweshe. Job 33:14 to 17.
Naota mtu anapita na mimi anataka kunipokonya pesa zangu.
Anaenda nazo. Ingine?
Nyingine ni kama vita hivi. Naona vita kuna watu wananileta. Vita, yani kama kupigana. Siku zangu za kushinda ni moja moja, nyingine huwa ninashindwa wananipiga.
Ingine? Sawa.
Nyingine hata sio, manake mara nyingine huwa naota alafu nakumbuka kwa ndoto.
Ukiota unaomba?
Huwa naota.
Ukiota unaomba?
Niota ninaomba.
Nataka tumsaidie huyu mama. Mama tumsaidie. Inueni mikono yenu mwelekeze. Mama, umechoka. Umefanya nini? Hata kuna wakati unasikia roho yako imechoka. Ama nasema kabisa.
Kweli.
Choka, umechoka. Na kuna roho inataka ikumalize. Pia kuna roho inataka ikumalize. Namba 2, kuna pepo huwa inakuja kulala na wewe.
Ni kweli pale.
Sasa mbona kusema? Mimi nilikuwa nasubiri umalize uongee yote umalize. Sasa umeshindwa kuongea yote. Sasa ile pepo inataka kukumaliza inakuja inalala na wewe. Sasa umeingia kwenye ulimwengu mwingine, umeingizwa another world. Unafaa kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini umeshafungwa. Maana pepo linapoingia lale na wewe inakumaliza, kukuua. Ilisha kumaliza kiroho, sasa nataka nikumalize kiroho. Lakini leo nataka nikuombee in the name of Jesus.
Oh yes.
Nataka nikuombee. Nikimwombea huyu mtu yote analala na majini na hapa ndani maji kwa anga yako.
Amen.
Sikia kama watu wamesema amen. Wengine unajua analala naye mpaka anasikia comfortable. Wako sawa. Yote amelala na jini anajisikia ulikuwa mbaya. Lakini leo na in the name of Jesus.
Amen.
Mama, utaishi miaka mingi sana. Nataka nikate hiyo kitu kwenye anga inapigana na wewe.
Amen.
Umeelewa? Vita naona umeona umepokonywa pesa. Umeenda. Ukiona hiyo ujue kuisha. Hakuna kitu. Ukiona unapigana na watu, ujue ni ufalme wa pigana na wewe. Shalabakadosia. Naona kwenye ulimwengu wa roho kuna wakati pia ni kama huku chini ni kama kuna kitu kinakushika. Unajibu kama unataka kujua imenishika kwenye miguu, kwenye mguu wako, mguu.
Hivyo.
Sasa leo Mungu anataka kufungue kabisa. Unatoka wapi?
Natoka hiyo sehemu ya Utange.
Utange wapi?
Hapo kwa Saidi Mapunda, jirani ya dadangu Mama Furaha.
Mama Kifuraha ndio nani? Kwa huyu ndio Mama Kifuraha. Sawa sawa sawa. Kumbe kuna wachawi hata huko. Tena wabaya, maana wamekukamata kwenye mguu wako. Yote kuna roho hiyo. Ndio nikakwambia wanataka kukumaliza. But from today na yako.
Woo!
Umesikia mama?
Amen.
Namba 2, nafungua familia yako. Mizigo iliyowekwa ndani ya familia yako inaondolewa leo.
Amen.
Una watoto wangapi? Watoto 7. Moja mwenye maono. Kuna hata mmoja. Na hiyo ndio inakufanya unachoka, mara unaona kama hakuna future.
Nasema kwamba ninawarudisha leo. Leo ni siku ya watoto.
Amen.
Inua mikono juu, sema watoto wangu hawatateseka.
Watoto wangu hawatateseka.
Watoto wangu hawatateseka.
Watoto wangu hawatateseka.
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 Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Watoto wako wa shetani. Leo tunakamata mawakala wa shetani.
Oh yes.
Sijui mwaka mpya. Leo tunakamata mawakala wa shetani. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna jambo lolote linaweza likafanyika bila kumfunulia mtumishi wake. Anasema kwamba jambo lolote Mungu anataka kulifunua la kwetu na watoto wetu atatufunulia sisi.
Yes.
Na hii kanisa naona chochote kinafichwa leo tunakiweka wazi.
Yes.
Huyu mama wa watoto wake sasa wakamdirect wakamwingizia mapepo. Sasa nataka tuyang'oe.
Yes.
Ng'olewe. Sijakusikia.
Yang'olewe. Yang'olewe.
Unajua ukisema ng'olewe na kwako yanang'oka. Wewe ni uelewe hiyo, ukiomba mwenzako nang'oka.
Yes.
Watoto wake wakifunguliwa na wakwako wanafunguliwa.
Yes.
Jambo la tatu, Mungu anaenda kumpea nguvu mpya. Nguvu mpya. Huyu mama mtashangaa vile atakuwa.
Yes.
Utashangaa kama vile mama alikujaga siku ya kwanza.
Yes.
Maana Mungu anaweza. Haujanielewa. Kumtengeneza. Bwana ameniambia kabla hubiri. Na mimi natangaza leo nimeona wamemzira kwa uchawi kwenye hiyo boma ya ingia tunatoka kwa boma yake. Kila uchawi wa hizo mipaka zao tunazichoma na moto. Tunasema zichomeke, zichomeke. Tunaingia kwa boma yake sasa, tunaingia kwa boma yake sasa. Wangapi wanasema twende huko leo katika jina la Yesu? Bwana nabii, tuna yake tukifika kwa boma tunatoa watoto wake yeye mwenyewe, tunatoa pesa yake, alafu tunaweka fire. Tunatoa wanaume wawili wakapita kwa mlango, wakaingia kwa nyumba ya kahaba, wakasema huyu atakufia hapa.
Yes.
Toa kwanza, maana aliwaita. Halafu tunachoma Sodoma na leo tunachoma mawakala wa kichawi, leo tunachoma mawakala wa kichawi, maajenti waliosema huyu mama atafanikiwa. Leo nasimama kwa ofisi ya kinabii, natangaza sasa, ninawachoma kwa jina la Yesu. Unaondoka, tunawachoma na majini yenu. Ndio hiyo ndio hizo zinachomeka, ndio hizo, ndio hizo zinachomeka, ndio hizo zinachomeka, ndio hizo zinachomeka. Moja, mbili, tatu, nne, sita, saba. Fungua mwanamke na watoto wake saba. Na fungua mwanamke atakufa, wala uzao wake hauta. Haya, tung'oe roho ya mauti, tung'oe roho ya ng'olewa. Utasikia ikipiga kelele ikiondoa roho ya mauti na Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila uchawi walionilisha nikiwa nimelala, kila nyama walizonilisha nikiwa
Yesu Kristo.
Ladies and gentlemen, hii si kanisa ya kufanya ni games. Hii ni kanisa ya power.
Power.
Sijakusikia, sema power. Power. Tunang'oa kwa jina la Yesu. Sema ing'olewe mara pili, mara tatu, mara nne, mara sita. Mchawi akija atakuwa anajinyonga kama Judas. Yale majini walikutumia tunarudishia. Mwimbaji mmoja wa huko kwetu Luyani aliimba akasema reverse na reverse.
Oh!
Asijui kama mikono juu. Sema reverse. Reverse. Uchawi wao tuna reverse. Wao reverse. Sema tena reverse. Wakikutumia yoyote alikamata certificate za tuna reverse. Sikia hii. Nilikamata jini nikiwa sehemu ya Narok, walichukua certificate. Unaonaga kama uko na certificate, kumbe uko na photocopy. Walichukua certificate wakapeleka wakaizika, na hao watoto wasichana wawili wameenda mpaka university. Leo yoyote alichukua stakabadhi zako, tunatuma moto hapa.
Yes.
Tunatuma moto hapa.
Yes.
Nguo yako.